Simba tokende mba na bango. Touche Simba tokende pa na bango. Gusa achia. Wameokota kwenye nyavu baba. Kwenye nyavu.
Mmeenjoy?
Nikose kuenjoy kwa nini? Nikose kuenjoy kwa nini? Nikose kuenjoy kwa nini?
Kwa sababu mmeruhusu goli. Kwa sababu mmeruhusu goli.
Tumeruhusu goli? Kwani kwenye klabu bingwa kuna vitu vya kuruhusu goli? Inakuwa ligi hapa nyumbani. Yeye clean sheet. Hakuna hivyo. Yaani hapa tulikuja pointi 3, hata tukifunga goli, hata goli la mkono, hata goli la mkono tu.
Hata mngefungwa 19.
Pointi 3 muhimu.
Jimmy Mazaka.
Sasa zile pointi, zile goli 3 zile tumewafunga wale, na wasikilia wale mashabiki walikuja na gari. Kwa sababu kutoka hapa mpaka Zanzibar baba mguli itakuwa uzito. Afu anawaza zile goli 3, afu anaangalia sisi zimeingia. Unajua mkifungwa kunafika saa 10 saa 10 hivi zile magoli zinaanza kurudilia kichwani. Alafu zinakupatia uchizi sasa. Na tena Moise Katumbi aliwaroga. Alikuwa anawaambia kila goli $1,000. We kwa Yanga ndio anakuja kuwekea kila watambulia ile $1,000 yao tu na waondoke nayo. Mimi nakwambia kwa tumekasirika.
Yanga mmekasirika.
Si watoto wa Hersi Saidi. Mwa president. Tena mimi naambiaga watu, mimi kila mtu ananiambiaga, oh Jimmy zako napendaje Yanga na TP Mazembe ni timu ya nyumbani. We oya, mimi Moise Katumbi anijue, Engineer Hersi ananijua, president wangu Arafati ananijua, mo vice president, sijui ananielewa mwanangu. Sasa wale nikiwapigia hata simu kidogo tu pesa zinaweza ingia. Mwanangu soma, imeingia. Moise Katumbi wapi na wapi tutakutana naye? Wapi na wapi baba?
Si kwenu.
Kwetu nini? Mimi hata nikikuwa Kongo timu yangu sio hiyo. Timu yangu ni Muungano. Hiyo sio timu ya taifa. Kongo kuna timu nyingi baba. Na kila mtu ana timu yake. Sio unanielewa? Kuombea tu mabaya na wakesho pia watacheza kesho nao kumwombea mabaya tu.
Bwana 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 Jimmy.
Unakataa nini sasa? Sasa hivi ni maombi yetu.
Jambo la nchi, jambo la nchi.
Oya, nasema oya, sikiliza, sikiliza, mwaka mpya na mambo mapya. Mambo mapya ni kumwombea kila adui yako, sio kumwombea wewe adui yako na akuone kisi unajua ile maombi ya zamani ilikuwa eti umwombee adui yako akuone kisi unafanyikiwa. Muombee adui yako mabaya tu.
Lakini ni jambo la nchi, kesho jambo la nchi.
Nasema hivi, nasi wametucheka, ombea adui yako mabaya babu. Yaani kwenye 2025.
Walifurahi mlipofungwa la kwanza.
Si ndio hivyo sasa, na sisi tunaombea mabaya kesho. Sisi tunaombea jirani yako ama adui yako, muombee mazuri, muombee mabaya. Na kesho mimi naomba hata wafungwe tu.
Ramovic yule pale.
Huyo mdogo wake na Yesu muite hivyo.
Chuma kinaondoka.
Muite mdogo wake na Yesu. Muite mdogo wake na Yesu. Anafanana na Yesu. Ndevu zake hizo. Oya, Baraka Mpenja, nawapenda sana. Nini tena?
Bwana ni mashabiki wa Young Africans ambao